Assalamu alaikum. Hii mwezi tulisema tutaanza hii mwezi na kukunywa leaves. Last month tumeingia mwezi wa 9. Sijui kama leo ni tarehe ngapi sijui, mimi najua tuko mwezi wa 9. Last month tulikuwa tunakunywa mambegu, but this month tunaanza kukula leaves. Na kama huja notice, nimekuwa nikiwaonyesha nikitengeneza vitu mbalimbali, na vitu zingine ziko kwa YouTube, kama hujaenda kuona ole wako. So guys, hii ni moringa na tulichanganya na vitu nyingi. Tulichanganya na curry leaves, tukachanganya na mkunazi, tukachanganya na mutaa, ndio tunaitanga basil leaf ama kivumbazi, na tukachanganya na mkungu, jani moja la mkungu, na tukasema hiyo ndio itakuwa ni dawa ya hii mwezi. Natakanga kupata kila mahali, kila napata ako ka benefit ka kila mahali. Hii ni dawa moja murwa kabisa, tuliosha na imeshakauka na tumesaga venye unaona. Mimi siwezi nikakunywa, yani sipendi kabisa kukunywa hizi vitu, yani kununua kitu yenye imesagwa ovyo ovyo, unless na mtu mwenye anatengeneza ni mtu mwenye anajua pia umakini wa dawa. Si tu kutembea unapata vitu zikizururishwa kwa barabara ama zikipimwa kwa barabara wewe ushanunua. Hapana, lazima uangalie mahali unanunua herbs zako, unauziwa na nani na wale watu wako namna gani. Kuna watu wanatengeneza vizuri na kuna watu hawashughuliki hata kuosha ama kufanya nini. Hizi vitu zinakuanga chafu sana. Hapa sasa ndio nakuonyesha, hiyo ni majani tu ya mkungu moja tu, tukaweka moja tu, hatujaweka mingi, moja tu, tupate ile nguvu ya mkungu. Hii nayo ni mkunazi, zile leaves ndogo. Kama unajua mkunazi, tule tumatawi tudogo, yani nikamti pia kadogo akajakoma. Hiyo ni matawi ya mkunazi. Hauwezi ukatofautisha wewe mwenye hujui moringa, hujui mkunazi, au utatofautisha. Hapo kuna mkunazi na kuna moringa, ziko tofauti. Hiyo sasa ni mkunazi, mti yake iko tofauti, inakuanga na miba, inaweza ikakudunga na ukasikia uchungu. Kwa hivyo hiyo ndio mkunazi. Moringa iko tu hapo, leaves zake ziko the same, ni venye ziko fresh kabisa, hata huwezi ukatofautisha ni gani ama ni gani. So hapa ndio tunataka kuosha dawa zetu. Kama umekuwa ukinitazama kwa muda mrefu, unajua namna ya kutengeneza hizi vitu, kwa sababu mimi naendanga nanunua, nazitengeneza, yani naziosha, alafu nazianika. Nakumbuka hiyo sasa ndio kivumbazi. Hiyo tu ndio nimeweka, sijaweka ati mob. Hiyo ndio nimeweka na maua yake. Ukumbuke moringa inatakanga maji warm. Moringa ichemshangwi, haipikangwi, ni maji warm. Hiyo pia ni kivumbazi. Hizo tu ndio niliweka. Na pia wakati unaanika moringa, hauanikangi kwa jua. Unafaa kuanika dry place, yani place yenye tu ita dry yenyewe. Hizi sasa ndio curry leaves. Curry leaves ziko na faida zenye hata siwezi nikazisema saa hizi nikamaliza. Mwanzo kama hutaki kumea grey hair, iwe ni ya aging ama ikuwe ni ya stress, kunywa curry leaves. Hautakuwa, mimi sina nywele hata moja na niko 55 years, sina hata nywele moja nyeupe, sina. Yani hata moja sina. Kuna yenye nilikuwa nayo sijui ishakuwa black. Mi siku hizi sionangi, sijui ni nani alinikata nywele yangu ya white na venye nilikuwa naipenda. Kamoja tu, kamoja tu kalikuwa kametokelezea mahali yake. Mi siku hizi sikaonangi, nishatafuta nikakakosa. Na mwenye alining'oa sijui ni shetani mugani, majini walining'oa. Au kanywele kangu nilikuwa kananibamba sana. Juu sasa si ninapitwa na wakati hawa. Ninapitwa na wakati. Hata kase nilikuwa natengeneza before, nilikuwa natengeneza hizi curry leaves. Kase hakuwa amemea. Mimi venye niliacha kutengeneza, mi nikaona zake zimeanza kumea. Saa hii najua tukianza kukunywa zitaanza kureduce, yani zinaishanga. Mi sijui zinaendanga wapi, nayo curry leaf zinakuanga sijui hii majani inakuanga na power gani. Imagine inamaliza grey hair. Ai, mi nataka sasa zikuje, hata sijui kwa nini nimetengeneza. Juu nataka hizi ma grey hair zikuje jamani. Hizo ndio maua za wazee, hizo ndio furaha, yani ndio vitu za wajukuu kuchezea. Mzee kama hana mbwe anakuwa hakai mzuri. Uzee ni kumea zile nywele nyeupe. Hii video nayo imejirepeat ama ni nini? Ai.
Mimi sasa nishachoka na kurekodi juu sasa nitakwambia nini na nishawaambia kila kitu. Hiki video kimejirepeat ama mnaonaje? Eh? Sasa imejirepeat. Si huku kote nilishaona. Ah, sasa itabaki tunapiga story. Unaendaga kusubscribe my YouTube channel jamani, hebu enda ukasubscribe na uhit notification. Hii mwaka tulisema tutagrow, shetani apende asipende, lazima tutachukua hatua moja. Na wewe ndio unanigrowisha, si ati nagroishwa na nani. Wewe ndio unaenda una subscribe unanigrowisha huko kwa YouTube na unaacha comment yako hapo, inakuanga muhimu sana kwa YouTube. Kwa YouTube sio kama huku kwa TikTok mna watu wanatukana. Oh, iko imejirudia. Nilikuwa nawaonyesha. Nilikuwa karibu nimekasirika. Hapa ndio tunaekanga, unaweka maua ya love, hiyo maua ya kuvuta, ukuwe na mvuto. Maua tu siko kwa shamba. Chuna kama maua eka hapo, kapatie hizo vitu mvuto kaa yote. Hivi ndio tunazitandazanga, zinakauka. Huku Katari juu kuna joto, zinakaukanga within a day. 2 days, 3 days ishakauka. Si tulitengeneza ilikuwanga ni Friday ama ilikuwa ni Thursday? Ni Thursday. Ah, mimi sikumbuki nilikuwa ni lini. Na ikakauka vizuri kabisa bila hata ya kupeleka nje. Juu kupeleka nje, jua ya huku inakuanga ni kali, inachukua zile minerals na vitamins zote. Mwisho wa siku utakunywa kitu ambacho hakina faida. Alafu wewe wenye unakunywanga moringa unasema umehara, umehara. Mimi nakunywanga siharangi. Kuna watu kitambo niliwahi watengenezea, nikawauliza mumehara, wakaniambia wajahara, kwa sababu wewe unaendanga unachukua vitu chafu unakunywa, unaharishwa na uchafu wa uharishu na moringa. Moringa iharishangi. Na kama we ni mama ama ni baba mwenye ukunywangi moringa, unakoseanga, wewe unakosea mwili yako sana. Faida za moringa hautazipata mahali popote isipokuwa kwa moringa. Moringa inaponya magonjwa mengi sana, karibu magonjwa 700. Sasa hivi ukichunguzwa kwa mwili yako unaweza ukapatikana na zaidi ya magonjwa hata bilioni ni 1,000 uko nayo. Uko nayo. So hivyo ndio tumemaliza video yetu. Mi imekuwa refu na sijui kumeendaje, utanisamehea. But mzuri nimezima nini hapo, nimezima comment section za TikTok. Najua leo singelala venye mngenitukana. Muniambie spikangi point, sinanga scales. Wakati umeshajua moringa venye inafanyangwa, ukisha learn, alafu asanti ya punda ni mateke, unaniambianga sina scales. Scales zinanipeleka wapi? Wewe si bora nimekufundisha, si umeona tumeosha, si ndio tumeanika, si tumesaga. Video ikiwa mrefu wewe ndio una bundles. Wewe unatakanga nipate ads namna gani? Na hizi nini, hizi video ikiwa mrefu napata ads mbili ama tatu. Sasa unataka nikutolea ka short video nitume YouTube nikose ad. Alafu kazi itakuwa ni faida itakuwa ni nishindange tu hapa nikibweka bweka. Si una hizo ads ndo zinafanya mtu agrow. Kwani hata hii kushare na wewe, si ni moringa nimenunua na pesa zangu na share na wewe mwenye huku unajua. Si hata hiyo ni kitu ya kushukuru jamani, unasema alhamdulillah tuko na huyu mwanadada mwenye anashareanga na hizi vitu na sisi. Unadhania ni pesa ngapi tumenunua hizi vitu? Tuka risk kutoa hizi video na content. Haikuangi ni rahisi kwa nyumba ya Mwarabu guys. Haikuangi ni rahisi. So ukipata ka video una ka like tu na unaacha comment safi pale yani. Ndio hata kesho tutafute mapanya route, tutafute namna ya kuweza kutoa video ingine.